Hapa Cairo kuna mashabiki au Watanzania wanaoishi hapa na walikuja leo kuisupport timu yao, lakini kwa bahati mbaya imepoteza. Naye dada hapa ambaye ni shabiki wa Taifa Stars ametoka kinyonge. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Salha.
Saha, uko muda gani kwanza Misri?
Cairo niko miaka 2, lakini mfuatiliaji mkubwa sana wa michuano haya ya AFCON. Kwa hiyo kuanzia timu za urafiki nilikuwa nikishiriki na mpaka sasa hivi pia naendelea kushiriki, kufuatilia. Shabiki mkubwa yani kiufupi.
Unafikiri nini kimepelekea Taifa Stars kupoteza leo?
Leo kilichopelekea kikubwa zaidi kupoteza, kwanza golikipa ndo ametuangusha zaidi.
Unapokeaje matokeo kuona taifa lako linapoteza na kupoteza matumaini ya kusonga mbele?
Kwa kweli nimepokea kwa masikitiko, lakini kwenye mpira kuna kushinda na kushindwa. Tunamshukuru Mungu, lakini vijana wetu wamecheza mpira vizuri sana. Sema ndio imekuwa tena, haikuwa bahati yetu. Tunamshukuru Mungu, hatuna jinsi ya kusema kitu, tumeumia. Kila la heri yani.
NBC Daima karibu nawe.